Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment. Kuzitazama kweli za Biblia, uchambuzi wa kina ndani ya maandiko matakatifu, majibu kwa maswali ya kutatanisha, faraja na tumaini kwa waliokata tamaa. Vyote hivi vinapatikana katika kipindi hiki cha Mada katika Biblia.
Somo letu la siku ya leo lina kichwa kinachosema ujue uzito wa Zaburi ya 23. Zaburi ya 23 ukisoma kuanzia aya ya kwanza, Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Miongoni mwa aya ama mwa mafungu katika Biblia ambayo yanafahamika kwa waumini wengi ni Zaburi ya 23. Ukimwambia ya kwamba inasemaje, anakuambia, ila uzito wa maneno hayo wengi hawaujui. Tumeichukulia Zaburi hiyo kana kwamba ni aya ya kawaida tu. Sasa leo Mungu anahitaji tuweze kuielewa namna ambavyo anahitaji. Na kama ukielewa vizuri aya hii katika maisha yako itakusaidia sana na itakufanya ukue zaidi kiroho ukimtegemea Mungu. Zaburi inasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Hebu tuangalie aina ya wachungaji fulani. Ukienda katika nchi za mashariki, kuna watu ambao wanafuga kondoo. Kwa lugha nzuri, ni watu ambao wanalima kondoo, yani wanafuga kondoo wengi sana kwa ajili ya biashara zao. Sa watu hao wa mashariki wametengeneza mashamba yao, maeneo makubwa wamechukua ambayo wanayatumia kwa ajili ya mifugo yao ama kwa ajili ya kilimo chao cha kondoo. Kwa hiyo watu hawa wanawahudumia vizuri kondoo wao. Wanahakikisha ya kwamba kondoo hawa wanapata maji ambayo ni safi, wanapata chakula ambacho ni kizuri, ambacho kinawasaidia waweze kuwa na afya ambayo ni bora. Si hivyo tu, wanahakikisha ya kwamba kondoo wao hawapati magonjwa ya hapa na pale. Wanahakikisha wanapata chanjo, wanapata dawa, wako safi. Si hivyo tu, wanahakikisha pia ya kwamba wanapata majani. Wako watu maalum ambao wanawalisha, wako watu ambao wanawapeleka maeneo ambayo kuna majani safi, wanakula, afya zao zinaendelea kuwa bora. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanatazamia kupata nyama kutoka kwa kondoo hao, wanatazamia kupata pia manyoya ambayo wanayatumia katika kuzalisha bidhaa mbalimbali. Ngozi yake wanatazamia kuitumia. Kwa hiyo wanahakikisha ya kwamba kondoo wake yuko vizuri kabisa na afya yake ni bora. Yaani wanawajali kondoo walio nao. Wakati mwingine wewe, ninazungumza na wewe ni mzazi, una watoto. Hakikisha kwamba wanao unawapatia malezi ambayo ni bora. Pengine wewe ni mwanandoa, sijui unachukulianaje na mwanandoa mwenzako. Ni namna gani ambavyo unaweza kumhendo mume wako, mke wako, unamtendeaje, unampatieje mahitaji. Kwa hiyo lazima uoneshe wema wako kwa yule ambaye yuko chini yako, kwa wale wanyama ambao unawafuga. Sasa wachungaji hawa ama wafugaji hawa wa mashariki walihakikisha na hata leo wanahakikisha ya kwamba kondoo wao ni bora ili waweze kujipatia sufu. Yuko rafiki mmoja, huyu alikuwa na mifugo yake, alikuwa na vimbuzi vyake, alikuwa na kuku. Sasa huyu mtu anapofika nyumbani mwake, mbuzi wake wakimuona, wale mbuzi huanza kupiga kelele me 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 me. Kwa nini? Wamemuona mtu ambaye ni wa maana kwao, ni wa muhimu kwao, anawajali, Alikuwa na mbuzi wachache ambao anawafunga tu, ni mbuzi wa kufunga, si wa kupeleka mbali malishoni, ni maeneo tu ya nyumbani. Kwa hiyo akifika anambadilisha, anamfunga eneo jingine ambalo lina majani safi, anahakikisha anapata maji, anakunywa. Kwa hiyo wakimwona tu wanajua, wanamuita, ni kana kwamba wanamsalimia. Wako watu wengi pale nyumbani, lakini yeye tu ndiye ambaye inakuwa hivyo kwake. Anawajali wale mbuzi walioko nyumbani, na wale mbuzi wanamjua. Hawawezi wakamlilia mtu yeyote, hawawezi kumpigia mtu kelele, mtu yeyote kelele, ni yeye tu. Kwa nini? Anawajali. Sasa kama ndivyo kwa mbuzi anaweza kufanya hivyo. Hebu tuiulize Biblia tena katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza na aya ile ya 3. Ninasoma Biblia toleo la Kiswahili cha kisasa, toleo la Habari Njema. Inasema ya kwamba Isaya 1:3, ng'ombe humfahamu mwenyewe, punda hujua kibanda cha bwana wake, lakini Israeli hawajui, watu wangu hawaelewi. Biblia inatuonyesha ya kwamba, kisoma Kiswahili kile ambacho tumekizoea, inasema ng'ombe amjua bwana wake, ya kwamba huyu mnyama anamjua bwana wake. Sasa tunaambiwa ya kwamba ng'ombe amjua bwana wake na punda anajua kibanda cha bwana wake, yaani wanyama wao wanajua, ila Israeli hawajui. Watu wa Mungu hawamuelewi Mungu. Sasa kumbe inahitajika uweze kumjua Mungu katika maisha yako, ndipo unaweza ukamuelewa. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu amezungumza na wewe, Mungu amesema na wewe, ila hukuelewa Mungu anapozungumza na wewe, maana humjui huyo Mungu. Sasa Mungu anajitambulisha kwetu katika kitabu cha Zaburi ya 23 ya kwamba yeye ni mchungaji mwema. Na kama ukimuelewa yeye ya kwamba ni mchungaji mwema, anatoa ahadi ya kwamba huwezi ukapungukiwa. Kwa nini huwezi ukapungukiwa? Yeye ni kila kitu. Chochote unachokihitaji katika maisha yako kinapatikana kwake. Ndio maana anajipambanua ya kwamba yeye ni mchungaji mwema. Kwa hiyo unapaswa wewe umfahamu Mungu kama mchungaji mwema. Sijui unamfahamuje Mungu. Pengine unamfahamu kama Mungu dikteta, Mungu ambaye hajali. Wakati fulani ulikuwa unaumwa na hukuona kana kwamba Mungu anakusaidia, lakini sasa mbona uko hai? Mbona hukufa? Una mtazamo fulani ambao unao juu ya Mungu. Leo ninatamani umfahamu Mungu, umjue Mungu kama mchungaji mwema, mwenye upendo, ambaye anajali mwanadamu aliyemuumba kwa sura yake. Mungu anakujali, na ndiyo maana hata leo ungali ukiwa hai. Pengine upo kitandani. Ni wangapi wamelala mauti, ila wewe upo. Mungu anahitaji umfahamu yeye kama mchungaji mwema. Ukisoma aya hiyo hiyo ya Zaburi ya 23 aya ya kwanza katika toleo moja la Kiingereza ambayo linaitwa New Living Translation, inasema ya kwamba the Lord is my shepherd, I have all that I need, ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, nina kila kitu ninachohitaji. Lazima uielewe hii Zaburi maana yake. Yeye anamfahamu, Daudi anamfahamu Bwana kama mchungaji wake, ya kwamba Bwana anamjali katika kila mapito, yawe mazuri ama mabaya, iwe ni milimani ama bondeni au ni tambalale. Yeye anamjua Bwana kama mchungaji wake ambaye anamjali, na ndipo anasema ya kwamba nina kila kitu ninachokihitaji. Sasa ninapozungumza na wewe, unapojitazama kuna mambo fulani umepungukiwa. Tatizo si Mungu, tatizo ni wewe. Unaweza ukasema mbona Mungu hanipi? Tatizo haliko hapo. Mgogoro ni baina yako wewe na ambavyo unamjua Mungu. Unamchukulieje Mungu katika moyo wako na katika maisha yako?
Je, ni mchungaji mwema ama ni Mungu dikteta, Mungu asiyejali, Mungu asiye na upendo? Ukimfahamu tu yeye kama ni Mungu anayejali, mwenye upendo, ambaye anawahudumia watoto wake, huwezi ukapungukiwa. Toleo jingine linaloitwa Complete Jewish Bible nasema Adonai is my shepherd, I lack nothing. Anasema ya kwamba Adonai ni mchungaji wangu. Adonai, hilo ni jina la Mungu. Anasema ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sijapungukiwa na kitu. Sijui wewe unamuelewaje huyu Mungu. Ndipo katika God's Word Translation yenyewe inasema, the Lord is my shepherd, I am never in need. Anasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, kamwe sipo katika uhitaji. Wewe upo katika uhitaji kwa sababu humjui Mungu. Tafuta kumjua Mungu. Ukimjua Mungu huwezi ukapungukiwa katika maisha yako. Mungu anajipambanua ya kwamba yeye ni mwema. Kama ambavyo nimekupa historia kidogo ya wachungaji hao wa mashariki ambao wanawalisha kondoo wao vizuri. Yaani kama wanadamu wanaweza kufanya hivyo, je, si zaidi ya Mungu wetu wa mbinguni? Mungu ambaye anakupenda, Mungu ambaye yuko bize kwa ajili yako, anaweza kukupatia kila kitu katika maisha yako endapo tu utamfahamu yeye kwamba ni mchungaji mwema, ya kwamba yeye ni mtoaji, he is the provider. Yeye ndio anaye provide kila kitu katika maisha yako. Iwe ni uhai unautegemea kutoka kwake, kiwe ni chakula tunakipata kutoka kwake, liwe ni jambo lolote, unahitaji afya, nenda kwake, atakupatia. Na ndipo kama ukimfahamu kaenda kwake, ukitazama ya kwamba katika maisha yako umepungukiwa jambo fulani, pengine wewe ni mgonjwa, nenda kwake ukiwa unamjua ya kwamba yeye ndiye uzima. Mwambie Bwana, mwanao sina afya, ninaomba unipatie, maana ndio ambayo nimepungukiwa. Nenda kwake, mwambie mwanao sina chakula, nipatie chakula, yeye atakupatia. Mwambie mwanao nina uhitaji fulani, yeye atakupatia, madam tu umfahamu yeye kama mchungaji mwema katika maisha yako. Ukimjua tu hivyo, una kila kitu katika maisha yako. Huwezi ukasema ya kwamba umepungukiwa, huwezi ukajiona wewe ni mhitaji, maana unamjua yeye ambaye ni mmiliki wa vitu vyote. Hebu tuulize Biblia katika kitabu cha Yohana sura ile ya 10. Yohana sura ya 10. Tuulize Biblia inazungumzaje? Yohana sura ya 10 kuanzia aya ya 11. Biblia inasema hivi kuanzia aya ya 11, mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Sisi Mungu anatuita kondoo wake. Kwa nini anatuita kondoo? Sisi alitufia yeye. Kwa hiyo sisi tu kondoo wake. Kwa hiyo yeye anajipambanua, anasema yeye ni mchungaji mwema. Yeye si mbaya, hayupo kuharibu, yuko kutunza, yupo kutengeneza. Ndio maana anasema yeye ni mchungaji mwema ambaye anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Anautoa uhai wake kwa ajili yako. Huo ni wema usiokuwa wa kawaida ambao Mungu aliufanya kwa ajili ya mwanadamu. Aliufanya kwa ajili yako. Alipokutazama akaona umepungukiwa uzima wa milele, maana mwanadamu ameanguka katika dhambi, ndipo anauonyesha wema wake kwa kushuka na kuja kumkomboa kupitia kifo chake. Na ndio maana anajitangaza ya kwamba yeye ni mchungaji mwema, maana anautoa uhai wake kwa ajili yako, kitu ambacho baba yako hawezi kukifanya. Hawezi kutoa uhai wake kwa ajili yako. Hata wewe ambaye unanitazama huwezi ukautoa kwa ajili ya mwanao.
Mara nyingi tumekuwa wanafiki, wanasema mimi naweza nikafa, lakini ikifika pointi ya kifo kila mtu anakimbia. Ila Yesu, yeye ambaye ni mchungaji mwema, aliutoa uhai wake kwa ajili yako. Kama alitoa uhai wake kwa ajili yako, leo anashindwaje kukupatia mahitaji yako? Leo anashindwaje kukupatia uzima? Leo anashindwaje kukupatia ada ambayo inakusumbua wewe mwanafunzi? Hajashindwa, ni wewe tu hujamfahamu yeye kama mchungaji mwema, mchungaji ambaye anawajali kondoo walio wake. Yeye anasema mtu wa kuajiliwa ambaye si mchungaji na wala kondoo si mali yake, anapoona mbwa mwitu anakuja, huwaacha kondoo na kukimbia, kisha mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Anasema yeye hajali kitu juu ya kondoo kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara tu. Biblia inaendelea kupambanua ya kwamba yeye Yesu Kristo si mtu wa mshahara, ya kwamba asipolipwa mshahara anaachana na habari ya maisha ya mwanadamu. Yeye hayuko hivyo. Yeye aliutoa uhai wake. Sasa kama alitoa uhai wake ambao ni wa thamani kwa ajili yako, unapoingia katika tatizo anajitokeza kukusaidia. Ni wewe tu unapoteza direction, uende kwa nani kupata msaada, badala ya kwenda kwa Yesu Kristo mchungaji mwema, wewe ukakimbia kwenda kwa watu, ukakimbia kwenda kwa waganga ili waweze kukusaidia badala ya kwenda kwa mchungaji mwema. Wewe unayenitazama siku ya leo, unapopitia changamoto ngumu katika maisha yako, yuko mchungaji mwema anayekujali, ambaye aweza kukupatia kila hitaji la moyo wako. Kimbilia kwake, acha kukimbilia kwa wanadamu, acha kukimbilia kwa waganga. Hao wote hawawezi kukusaidia jambo lolote isipokuwa Yesu Kristo aliyeutoa uhai wake kwa ajili yako, naye ndiye mchungaji mwema. Nasema ya kwamba mimi ni mchungaji mwema, na wajua walio wangu, na walio wangu wanijua mimi. Mjue Bwana, ifahamu tabia yake. Mchungaji mwema huyu ana taratibu zake. Anasema ya kwamba wewe mwanangu ambaye umenichagua mimi, usiabudu chochote. Maana kuna vitu vingine siku hizi vimejifanya kwamba na wao ni miungu. Kuna vitu kabisa watu wanaviabudu hata ambavyo havina uhai. Anasema ya kwamba mimi siyo huyo, mimi ninaishi, mimi ninao uhai, niabudu mimi. Unapaswa kumuelewa. Wakati mwingine anatoa maelekezo mengi, anasema ya kwamba mimi ukitaka kuja kwangu muamini Yesu Kristo, na ukienda kwa Kristo njoo kwa njia ya ubatizo. Anajipambanua huyu mchungaji mwema. Kwa hiyo unapaswa kumjua tabia yake ilivyo huyu mchungaji mwema. Na anasema ya kwamba anawajua kondoo wake na kondoo wake wanamjua yeye. Tafuta kumjua Mungu. Na huyu Mungu anajipambanua katika amri 10 zake, jinsi tabia yake ilivyo. Jifunze namna tabia yake ilivyo, na huyo ndiye mchungaji mwema ambaye anakujali na ambaye yuko tayari kukutendea. Aya ya 15 katika kitabu cha Yohana 10 inasema, kama vile Baba anijuavyo nami nimjuavyo, mimi nayatoa maisha yangu kwa ajili yao. Yesu mchungaji mwema huyu ambaye anakupenda, ambaye anakujali, anasema namna ambavyo anamjua Baba na Baba anamjua yeye, hivyo hivyo ndivyo na yeye anavyojitoa kwa ajili yako. Kwa hiyo ukimjua huyu Yesu Kristo huwezi ukapungukiwa katika maisha yako, maana yeye yuko bize kuwaangalia kondoo, si kama wachungaji wa mshahara, si kama shetani. Shetani mpango wake ni kutaka uingie katika mtego wake kisha akuangamize na uwe umepoteza fursa ya uzima wa milele. Yesu yeye amesema ameutoa uhai wake kwa ajili yako. Rafiki yangu, Mkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana anaeleza katika Zaburi hiyo ambayo tumeisoma, Zaburi ya 23, yako mafungu kadhaa pale, na unaposoma fungu la mwisho lile la Zaburi ya 23 na aya ile ya 6, ndipo anasema, kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana, nitakaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele, nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Na ukisoma aya nyingine hizo, aya ya 3 na ya 4 na ya 5, inaonyesha ya kwamba unapopitia wakati mgumu, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, husitaogopa. Kwa nini hakuna uoga? Uko na mchungaji mwema ambaye ameyatoa maisha yake kwa ajili yako, ambaye hayuko tayari kumpoteza kondoo hata mmoja. Inapotokea kondoo mmoja amepotea, yuko bize kumtafuta, anachukua nafasi ya kumrejesha. Huyo ni mchungaji ambaye anajali, naye si mwingine ni Yesu Kristo anayekupenda upeo. Ni kwa nini usiyatoe maisha yako kwake? Ni kwa nini usijisalimishe kwake ili akupatie vyote katika yote katika maisha yako? Kwanza, unapomkubali anakupatia uzima wa milele. Pili, anakupatia baraka katika ulimwengu ambao tunaishi. Sikia nikwambie rafiki yangu, ombi langu ni hili kwako. Yeye ni mchungaji mwema, yeye anakujali, yeye anakupenda. Toa maisha yako kwake, na yeye yuko tayari kukutendea yote unayoyahitaji. Wakati huu taenda kuomba kwa ajili yako. Mungu akusaidie kuielewa nguvu ya Zaburi ya 23, ya kwamba inakutaka umjue yeye kama mchungaji mwema, mchungaji ambaye anajali. Hata sasa anahangaika na kushughulika na mambo yako. Toa maisha yako kwake ili uwe salama na ukutane na baraka zake. Baba yetu na Mungu wetu mwema unayetupenda, asante kwa ajili ya mtazamaji anapofanya maamuzi ya kukufuata wewe, mchungaji mwema, kubali na kumvuta kwako na kumuongoza na kumtendea mema. Unapompatia uzima wa milele, mpatie na baraka katika ulimwengu huu tunaoishi. Asante kwa sababu umesikia na kutenda. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Thanks for watching SAVP TV.